Tuwapigie makofi mengi sana. Wameleta mageuzi makubwa sana katika boxing na vijana sasa wananufaika. Mheshimiwa Rais, naomba utambue uwepo wa wachezaji wa zamani wa mpira wa miguu. Wapo waliocheza AFCON kwa mara ya kwanza mwaka 1980 wakiongozwa na captain wao Captain Leod Gachila Tenga. Yuko King Kibadeni Mputa na wenzao. Kama mnaweza kusimama basi itakuwa vizuri. Asanteni sana. Hawa ndio waliozindua ushiriki wa Tanzania katika AFCON. Lakini pia wako wachezaji wakati, karibuni mketi. Wako wachezaji wakati, nyinyi kina Ali mmesimama, sio kundi lenu. Hawa kina Ali ni wachezaji wakati wakiongozwa na Ali Mayai Tembele. Karibuni sana. Asante sana. Lakini Mheshimiwa Rais, naomba utambue uwepo wa waandishi wa habari wote waliokwenda na timu kule Morocco na waliofanya kazi hapa hapa Tanzania. Kwa haraka haraka simameni Mheshimiwa Rais waone. Kwa namna ya pekee naomba kuwatambulisha pia Azam Media. Azam Media, Mheshimiwa Rais, ni taasisi ambayo inatusaidia sana kwenye maendeleo ya michezo. Imefanya uhamasishaji, imefanya uwekezaji mkubwa, inafanya udhamini kwenye vilabu vyetu na kwenye ligi yetu, na mambo yetu Tanzania ni mazuri. Kwa hiyo tunawashukuru sana Azam Media, na wao wako hapa wanaongozwa na mtendaji mkuu wao Patrick Kahemele. Karibuni sana. Mheshimiwa Rais, naomba watambue uwepo wa wahamasishaji wa timu ya taifa. Najua hapo watashangilia sana. Wahamasishaji wa timu ya taifa. Haya, asante sana. Wako pale kutoka Yanga, kutoka Simba, kutoka Azam. Ikifika kwenye Taifa Stars wanaungana, Mheshimiwa Rais, wote wanakuwa timu moja ya Taifa Stars na hawagombani. Lakini kwa namna ya pekee yupo na kijana mmoja anaitwa Fobi, kwa kujitolea kwa mchango wake ametengeneza wimbo ambao ndio unatutambulisha Tanzania, timu yetu ya taifa, na unapigwa mpaka CAF. Anaitwa Frank Felix Fobi. Fobi, kama uko hapa karibu sana. Kaimba wimbo mzuri sana. Mheshimiwa Rais, naomba utambue uwepo wa viongozi wa vilabu mbalimbali vinavyoiwakilisha nchi yetu katika mashindano ya kimataifa. Tunao viongozi wa Yanga, Simba, Azam na Singida. Karibuni sana, msimame. Asanteni sana. Lakini pia tunao makocha ambao kabla ya kocha wa sasa Mwalimu Gamondi waliongoza Taifa Stars kufuzu kwenda AFCON, na hapa ni Hemed Morocco, Juma Mgunda na Jamhuri Kihwelo Julio Pereira.com. Mheshimiwa Rais, kimkakati kabisa sasa naomba niwatambulishe mashujaa wetu ambao leo ndio uliwaalika na ukasema waje na wachezaji wengine, na hawa ni timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Nimepewa maelekezo niwatambulishe kwa makundi yao. Wachezaji hawa wanaongozwa kwanza kuna magolikipa tunaye Zuberi Foba, Hussein Masalanga, Yakub Suleiman, lakini tuna mabeki wa kulia Shomari Kapombe, Haji Mnoga na Lusajo Mwaikenda. Hali kadhalika naomba sasa mkae ili wale na wataja ndio mnasimama. Haya, makipa simameni. Ehe, makipa ndio hao. Hawa makipa hao Mheshimiwa Rais walisababisha ile miamba ya soka Afrika, Nigeria, Tunisia na Morocco wakakasirika kabisa na wakawa wanatolewa uwanjani kwa sababu kila wakipiga shuti wameridaka. Lakini mabeki akina Shomari Kapombe hawa, Haji Mnoga na Lusajo, hawa ndio walizuia kabisa mashambulizi makali yaliyokuwa yanatoka kwa washambulizi wakubwa wenye profile kubwa za kimataifa. Lakini pia tuna mabeki wa kushoto Mohamed Hussein Tshabalala, Pascal Msindo na Clement Kibabage. Kibabage kafupi lakini kanazuia warefu. Tunao mabeki wakati Bakari Nondo Mwamnyeto ndio huyo kushoto kwako Mheshimiwa Rais, Dickson Job na Ibrahim Abdullah Bacca. Bakari Nondo na Dickson Job walisababisha wale washambuliaji El Kaabi pamoja na Ibrahim mpaka wakakaribia kufanyiwa sabu, sababu walikabwa wale mpaka wakakasirika. Wakasema sasa wanakokwenda watarusha ngumu. Lakini Ibrahim Hamad Bacca, simama Ibrahim Hamad. Huyu ni sergeant wa KMKM. Huyu kamkaba OCM yule anayecheza kule nishinda hili jina.
Galatasaray.